Nyuma kidogo kwenye swala zima la kuna kipindi I was so disappointed personally. Niliona video umeposti, ilikuwa I think kwenye YouTube, sijui kuna video Rosa Ree ulirekodi Kenya. Yes, and then sorry, lakini inabidi tuzungumze kidogo. Alafu ikawa blocked with YouTube I think, au sijui iliondolewa na we mwenyewe, alafu ikaja ikatokea BASATA wamekufungia. Told you like I'm a fan of you na kufuatilia nyimbo zako and all that. Nilivyoona the video, I was in shock first. I was like, okay. And then nikaogopa direct to judge. Nikakucheki nakumbuka. Ukaniambia sasa hivi siwezi kufanya interview kwa sababu nitakueleza lakini not now. Ili affect, sitaki kuzungumzia tena the video anything, lakini ile situation ya ile video ambayo ilikuwa inaonekana kama ni ya utupu kwa mila za hapa Tanzania na East Africa, ili affect vipi nyumbani kwenu na mahusiano yako na career yako? Of course career ulikuwa affected, walikufungia BASATA.
Yeah.
Ile tu tuzungumzie nyumbani, na unasema wewe uko spiritual sana, how does that like, yani ilikusumbua kiasi gani mpaka ukaja ukaa sawa?
Many people walikuwa disappointed nyumbani, starting with of course my mother, my sisters, ndo tuko karibu zaidi. Na of course my fans, kwa sababu mimi my fans are my family. Na sometimes mimi naweza nikawa nina picha fulani in my head, au kama mtu ambaye ni mbunifu, as a creative, na naweza nikawa nataka nifikishe ujumbe fulani, but nikawa niko very direct au very confident and bold, ikakosa kueleweka. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea.
Okay.
Na yeah, of course kuna watu ambao hawakuzungumza na mimi for a while, watu ambao ni wa karibu sana kwangu mimi, na it's pia kisaikolojia sikuwa sawa at that time, honestly. Hivi kwa nini nakufungukia hivi ndivyo? I wasn't okay kwa sababu mimi niko very in touch na my people. Sako yangu ni ndogo, lakini hao watu wawili watatu, yani ni watu ambao kwangu mimi ni kama maji. You understand?
Yeah.
So for that, that was the reason why nikakaa nikawaza and tuka take the steps ambazo tulitake after that. Yeah.
Pole. Inatokea lakini kwenye muziki au maisha saa nyingine you want to be creative lakini outcomes zinakuwa mbaya.
Yeah.
The good thing is ulirudi strong kabisa and you did a lot back then.
Yes.
One of it is BET. Let's just talk about BET, kipindi ambacho ulifanya Cypher.
Yeah.
Ulifaidika kiasi gani with doing that? Was it just for like fun and the connection or uli benefit chochote?
No, it wasn't for fun. No.
They paid you?
Of course, I was happy. Na for me, nilifaidika sana kwa kupata fan base mpya. Kwa sababu BET is not something ambao ni ndogo. It's ni global.
Kabisa.
Kwa hiyo dunia nzima inakutizama. Maybe before that nilikuwa naangaliwa na hapa nyumbani Tanzania, maybe East Africa and Central kidogo, and South. Lakini sasa kuingia kwenye BET Hip Hop Awards Cypher inakuwa ni dunia nzima, Marekani, Australia, Antarctica, whatever countries ambazo hujawahi kuzisikia, you understand?
Yeah.
So for me ilinifungulia vitu vingi sana na mipaka nikaweza kuvuka globally. Yeah.
So that was big. Shout out kwa Sallam SK.
Shout out kwa Salam sana. Yeah.
Ni mtu gani in Africa unatamani kufanya naye collab right now apart from hapa Tanzania?
Apart from Tanzania, wow. Napenda sana drive ya Burna Boy.
Burna Boy.
Burna Boy ana drive. Unajua, okay, wa Nigeria wako hivyo. Lakini his drive, I feel like There's a lot ambayo naweza nikajifunza from him.
Lovey Dovey.